Wakiongea katika mikutano ya hadhara katika vijiji vya Ulumi, Kalembe na Kilesha, baadhi ya wananchi wamemwomba mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Sultani Salehe Sefu kuikumbusha serikali kumalizia maboma hayo.
Lakini kuna changamoto ya maboma. Maboma hayo hayamaliziki, wananchi walishapoteza nguvu kubwa, lakini maboma serikali haijamalizia. Kwa jitihada unazozifanya, tunaomba uliangalie hili.
Tunaombi kama wananchi wa wilaya Kalambo, tuna maboma ambayo yamejengwa takribani ndani ya miaka kuelekea 10 ambayo tumejitolea kama wananchi kwamba serikali iweze kutusaidia ili tupate zahanati.
Kijiji cha Mnazi kuna jengo la zahanati liko njiani pale, limejengwa toka mwaka 2017 mpaka leo 2024 halijamaliziwa.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo Erasto Mwasanga amekiri kuwepo kwa maboma mengi na kuwa zinahitajika zaidi ya shilingi bilioni 4.6 kuyamalizia. Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa amelipokea jambo hili.
Tuna maboma 26 ya zahanati na tuna maboma 187 ya shule za msingi na sekondari kwa halmashauri yetu. Haya maboma ya shule za msingi na sekondari yana jumla ya thamani, ili tuweze kuyamaliza, yana jumla ya thamani ya bilioni 4.6.
Ni jambo ambalo tunatakiwa kulichukua na kumfikishia Daktari Samia Suluhu Hassan. Naamini kwamba halijui kama lina ukubwa kiasi hiki. Kwa sisi tutalichukua, tutampelekea mezani kwake na tumueleze kwamba wananchi wanalalamika juu ya maboma ambayo mengine yameshajengwa yana zaidi ya miaka 10.
Maboma yanayolalamikiwa kuwa mengi mkoani Rukwa ni maboma ya madarasa ya shule za msingi na sekondari, nyumba za walimu pamoja na zahanati. Kutoka Kalambo mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10.